Kutoka Tanga ziliripotiwa taarifa za kifo cha Ali Halifa Bakari, mtoto mwenye umri wa miaka 9 ambaye alifariki dunia baada ya kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kwa jina la Omari ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Kichangani wilayani Korogwe mkoani Tanga. Na tukio hilo lilitokea wakati wawili hao wakiwa wanatoka msikitini. Ugomvi wa watoto ukatokea, wakapigana na mtu mmoja na mtoto mmoja akawa amejeruhiwa, alipopelekwa hospitali akawa amefariki dunia. Sasa AyoTV na millardayo.com tumefunga safari mpaka nyumbani kwa familia ya marehemu, ambapo kwa pamoja ndugu wa marehemu baada ya kufanya mkutano wamekubaliana na kutoa ombi kwa serikali wakiitaka serikali imwachie huru Omari, kwani kilichotokea ni makosa ya kibinadamu. Msemaji wa familia hiyo anafahamika kwa jina la Adriano Petro ameambia AyoTV na millardayo.com ya kwamba licha ya kwamba mtoto wao amefariki, kilichotokea ni mapenzi ya Mungu, kwa kuwa watoto wao walikuwa wakicheza pamoja siku zote, na ikatokea tu ya bahati mbaya ya kwamba Januari 28 wakiwa wanatokea msikitini, njiani wakagombana na kupigana hadi kupelekea Ali kufariki wakati akiwa anapelekwa hospitali. Kwa upande wa Mariamu Hassan ambaye ni mzazi wa mtoto anayetuhumiwa kwa mauaji ambaye ni Omari Hassan, amesema amepokea tukio hilo kwa masikitiko na ameomba serikali kusimamia suala la elimu kwa mtoto wake wakati huu ambapo bado anashikiliwa. Tumezungumza pia na mwenyekiti wa kijiji cha Hale Venus Msonela, amesema wao kama serikali wamekaa na familia za pande zote mbili ili kuondoa hali yote ya taharuki ambayo ingeweza kujitokeza. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Sofia Jongo amesema bado mtoto huyo anashikiliwa, huku akitoa wito kwa wazazi kutoonyesha picha ambazo haziendani na umri wao watoto, kwa kuwa wanachojifunza hutaka kukifanya kwa vitendo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizeri.
Mimi kama msemaji wa familia ninachotamka kwamba kwa swala hili lililotokea, sisi kama familia tumelipokea tukiamini ya kwamba kilichotendeka ni mapenzi ya Mungu, tukiwa na maana ya kwamba katika kutafakari kwetu yule mtoto kwamba yeye ambaye amefariki ni mwenye umri wa miaka 9, lakini yule mwenzie ambaye amemjeruhi ana umri wa miaka 8 na pia ni mwanafunzi mwenzie. Na hawa watu naamini kwamba watoto hao walikuwa wakicheza pamoja siku zote. Na tukitafakari kwa kina sana kutazama kutoka ndani ya moyo kwamba ile ajali iliyosababisha kifo cha yule mtoto, tumepata maswali ya kujiuliza, kwa nini basi kile kitu chenye ncha kali kisiweze kumpiga mtoto yule mwenzie kwenye mgongo, eneo la mgongo au kwenye mkono au labda hata kwenye fuvu la kichwa kwa juu, lakini ilifikia tu hatua ya kiende kikampige sehemu ambayo ni hatarishi na kuweza kuleta madhara. Maana sehemu yenyewe hata tulipokuwa kwa daktari alipochunguza pale kuweka vipimo, tukuta kile kitu kimeingia ni sehemu ndogo sana ambayo ikaweza kumsababishia maafa. Sisi kama familia tumelichukua kwamba ile ni bahati mbaya na ilikuwa ni michezo ya watoto. Ombi letu sisi kama familia, tunaomba mtoto aachiwe huru, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hawezi kuua mtu, hawezi kuua mtu, ni bahati mbaya imetokea. Ombi letu kama familia, tunaomba mtoto awe huru tu, awe huru tu, aachiwe, awe huru. Tunayo amani kabisa, ni mipango ya Mungu.
Jina naitwa Mariamu Hassani Omari. Mimi ndo mzazi wa Omari ambaye waliofanya hilo tukio.
Niangalie mimi.
Mimi
Umepokeaje tukio la mtoto wako sasa?
nilipokea kwa uchungu sana, kwa sababu jinsi alivyo na tukio ambalo limefanyika ni tukio ambalo ni kubwa sana, na jinsi mimi mwenyewe ninavyomfahamu kama mtoto wangu. Yaani nilipokea kwa uchungu sana, maana nilikosa hata nguvu yani nilipopata hiyo habari. Maana mimi nilikuwa nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilipokuwa nyumbani asubuhi walirudi kunywa chai, nilikuwa tayari nimeshawaandalia chai wamekunywa, wakarudi shule. Walivyorudi shule, ilipofika mida ya saa 6 ambao wanaruhusiwa tena kurudi nyumbani, Mimi nilikuwa nipo jikoni napika, mara wakaja wanafunzi wengi tu. Walipokuja wale wanafunzi wanamtafuta Omari, wanasema Omari kamchoma mwenzie na waya amekimbia. Kwa hiyo sisi wanafunzi tunamtafuta. Nikamwambia Omari huku bado hajafika nyumbani, sijamuona. Kwanza Omari mnaomzungumzia Omari gani? Anasema Omari wa nyumba hii, maana watoto wa hapa hawajui kama mimi ndio mzazi wa Omari, kwa sababu mimi mtoto yule sikai naye. Kwa hiyo wanaojulikana ni mtoto wake ni mlezi ambaye ndio yupo naye hapa nyumbani. Kwa hiyo sasa nikamwambiaje, basi ngoja nimpigie nani mama yake simu, umeona. Kwa hiyo mimi nilikosa hata nguvu, inabidi nitafute simu nimpigie bi mkubwa nimuelezee. Wakati napiga simu naye ndo alikuwa yupo njiani anatoka shamba. Sasa napiga simu, wale wanafunzi wananiambiaje, mama yake huyu hapa ameshafika. Inabidi sasa nimwambie bibi, Omari huko unasikia kamjeruhi mwenzie huko shule kamuumiza, hebu nenda kasikilize. Umeona imekuwa kuwaje? Inabidi bi mkubwa atoke hapa mpaka shule. Umeona, kufika shule hajamkuta huyo mtoto ambaye alofanywa tukio, tayari alishachukuliwa kupelekwa hospitali. Umeona, ila alimkuta Omari alikuwa kashafungiwa ofisini, na muda huo huo mwalimu mkuu alikuja akamchukua akampakia kwenye pikipiki na kumpeleka kituoni. Sasa mimi ile taarifa kwamba ule mtoto ambaye aliojeruhiwa na Omari kwamba amefariki nilikuwa bado sijalipata. Sasa mimi kwa sababu nilishamwambia bi mkubwa ambaye anaishi naye aende kule hospitali, mimi nimalizie kupika ili tujumuike wote na wenzetu, ili hao ambao waliokuwepo nyumbani wanafunzi wenzake wale warudi tena shule, ili sisi tujumuike na hili swala jinsi tulivyolipokea. Mimi simu anieleze kwamba unalipi unaolijua, nikamwambia mimi sina, maana nimempigia bi mkubwa simu ameniambia yeye ndio yuko hospitali anahitaji tumpelekee maji ya kunywa maana anajisikia vibaya sana. Umeona? Akasema unajua mwanao kama ndio ameua. Umeona? Mwanao ndio amemuua mtoto wa watu, kwa hivyo mjeruhi mtoto yule kafa na Omari yupo polisi. Niliishiwa na nguvu. Niliishiwa na nguvu kwa ile swala ambayo nimelipokea. Yaani hata hapo jikoni nilishindwa tena kukaa. Umeona? Inabidi niondoke kwanza niingie ndani nikae chini, maana hata miguu yote nilikuwa sina nguvu hata ya kusimama. Niambie ukweli tu kwamba mtoto wako sasa hivi tumempeleka Tanga ndio kwenye mahabusu ya watoto. Umeona? Kwa hiyo swala zima lote tutakujulisha jinsi itavyokuwa, ambao niliongea na nani na mama ambayo yuko kwenye ustawi wa jamii. Ndio aliokuwa ameniita, ndio nikapokea hilo swala kwa njia, nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo kaniambia tutawasiliana kwa hichi ambacho kitakachoendelea mpaka sasa hivi. Ombi langu kwa serikali, naomba inisaidie kuhusu huyu mtoto. Bado ni mdogo, anahitaji kusoma na bado anahitaji malezi ya mama, maana mimi mtoto nalea mwenyewe. Ndio maana hata watoto tunashindwa kukaa nao karibu kwa kutokana na mazingira, kwa kutokana na utafutaji sasa hivi wa mama ndio sisi ndio kila kitu, kwa sababu hata wazazi wakitugea mimba baba wanatukimbia. Kwa yule mtoto mimi ndio mama, mimi ndio baba, mimi ndio ninaomlea. Najua kila kitu chake. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali inisaidie kuhusu huyu mtoto apate kuendelea na masomo hata kama hataachiwa, lakini nilikuwa naomba huko huko wanifanyie utaratibu aendelee tu na masomo, asome, aendelee kuwa na wenzake kama kawaida, wasimchukulie kwamba ni muuaji. Ni mtoto wangu ambaye nimemzaa mwenyewe, namjua jinsi alivyo. Umeona? Kwa nilikuwa naomba serikali nisaidie kuhusu hili swala, kwa sababu mimi ndio baba ndio mama wa yule mtoto.